Hello, habari ndugu jamaa na marafiki, karibuni tena katika channel yangu ya JohnTech and Social Media Expert. Mimi ni expert ambao nafundisha mambo kuhusiana na mitandao ya kijamii na jinsi ambavyo unaweza ku take advantage ya kutumia mitandao ya kijamii kujiingizia fedha na kujikimu. Kwa somo la leo naenda kuwafundisha ni jinsi gani unaweza kuwasha setting ambayo ni theft protection. Theft protection hii ni setting ambayo inazuia simu yako au inafunga simu yako pale ambapo itahisi imenyakuliwa kutoka kwenye mikono yako, na kipindi hicho utakuwa ulikuwa bado hujailock hiyo simu yako. Unaweza kuwa unatumia uko barabarani, uko njiani unatumia, akaja kibaka akakupola, then inaweza ikadetect kwamba iko kwenye movement ambayo sio halisi. Kwa hiyo ikihisi tu hivyo basi inaweza kujilock moja kwa moja kwa ajili ya kulinda privacy zako. Bila kupoteza muda naenda kukuonesha ni jinsi gani unaweza kuwasha setting hii katika simu yako na kuweza kulinda privacy zako we mwenyewe. So bila kupoteza muda tuingie kwenye video tuangalie. Unachotakiwa ni kuingia kwenye setting ambayo unaweza ku access kupitia kwenye hizi application. Hizi application setting yenyewe ni hii hapa, au unaweza pia ukashuka huku chini ukabonyeza hapa kwenye kona na pia ukaweza kuingia kwenye setting. Ukishaingia kwenye setting, unachotakiwa ushuke chini kidogo, utaona sehemu imeandikwa security and privacy. Security and privacy unaweza kubonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo, then chini kidogo utaangalia kuna sehemu imeandikwa more security setting, pia utabonyeza hapo, utakubonyeza hapo, na baada ya hapo itakuletea options zingine huku. Kabla ya kushuka huku chini kote, ukiwa juu kabisa kitufe cha tatu utaona kitu kilichoandikwa theft protection. Theft protection hiki ndio tunachoenda kukiwasha leo. Kwa hiyo inabidi ubonyeze hapo. Ukishabonyeza hapo itakuleta moja kwa moja kwenye theft protection. Hapa utaona animation ambayo inaonyesha huyu ni mwizi amekimbia na simu, na then simu hiyo ina lock. Kama unavyoona animation hapo, huyu ni mwizi amenyakua, na then hapo baadaye ina lock simu. Hichi ndio tunachoenda kukiwasha leo kwa ajili ya kulinda privacy zako. Unachotakiwa ni kushuka hapa chini, kuna sehemu imeandikwa theft detection lock. Hapo utatakiwa turn on, then baada ya kubonyeza hapo itakuletea kwenye maelezo mengine. Haya maelezo utatakiwa uyasome, kama uyasome ili ujihakikishie, je, hii security features ni nzuri kwenye simu yako au inaweza kufaa kwenye simu yako. Kama ukiwa tayari, kama mimi hapa nipo tayari, nimekubaliana nayo, naweza ku turn on now. Pia kuna offline device lock. Offline device lock hii ni lock ambayo ina lock simu endapo pale itakuwa imezimwa ghafla. Yaani ghafla simu yako imezimwa na haukuwa nayo wewe mwenyewe. Hii kitu inaweza kuhisi kwamba sio kawaida yako kuzima simu ghafla hivyo na ikakaa offline muda mrefu. Kwa hiyo inaweza kulock simu yako kama endapo ulikuwa hujaweka hata password. Pia unaweza kuturn on, unaweza kuturn on kama hivyo. Baada ya hapo utakuwa umeshafanikisha kuturn on theft protection na pia offline device lock. Hapa kwa ajili ya ulinzi yako na privacy zako. Kingine utatakiwa kurudi nyuma. Ukirudi nyuma hapa utaona hapa scanning. When scanning hapa imeonyesha kwamba looks good, kwamba simu yako haina security issues yoyote. Ukiona hizi tiki za kijani huku mwisho huku, hapa utajua kabisa simu yako iko na ulinzi tosha. Endapo utakuta kuna X iliyoonyeshwa rangi nyekundu huku mwisho, basi ujue kuna kitu hapo ambacho hakiko sawa kwenye simu yako kwa upande wa ulinzi. Kwa upande wa ulinzi. Ukiongelea upande wa ulinzi. Pia kuna features nyingine ambazo ni biometrics. Biometrics ni kama kutumia face recognition.
Au kutumia fingerprint kwa ajili ya kulock simu yako. Basi hilo ndo lilikuwa somo letu la leo. Ningependa kuwataarifu kwa wale ambao hawaja subscribe katika channel hii waweze kusubscribe ili wasiweze kupitwa na taarifa mbalimbali ambazo naenda kutoa au naweza nikatoa baada ya mida au baada ya muda baadaye. So stay tuned and thanks for the love.